Jina naitwa Azizi Karimu Mtambo, ni afisa udhibiti ubora wa mbolea kutoka Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea. Siku ya leo tulipata pia bahati ya kutembelewa na mkurugenzi, mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa TFRA Dr. Senkoro. Toka maonyesho haya yameanza tarehe 1 mwezi wa 8 2024, tumekuwa tukifanya kazi mbalimbali kwenye banda letu hapa. Kazi kubwa ya kwanza tumeweza kuwafundisha wakulima na wageni pamoja na wadau mbalimbali wa mbolea kuhusu matumizi sahihi ya mbolea, lakini tumeweza kuwasajili baadhi ya mawakala mbalimbali ambao wanahitaji kujua ni jinsi gani wanaweza kuwa mawakala. Kwa hiyo tumewaelekeza nini ambacho wanatakiwa kufanya, lakini mwisho wa siku wameweza kusajiliwa. Lakini kazi ya pili pia tupo katika mpango wa ruzuku. Kwa hiyo hapa hapa bandani kwetu pia tunasajili wakulima live hapa hapa, anakuwa anaona, tunampa zile mahitaji anayotakiwa kuwa nayo, tunasajili. Lakini pia tunaonyesha wakulima na kuwaelezea wakulima ni aina gani ya mbolea ambazo zina mbolea au virutubisho ambavyo vinatakiwa kwenye mashamba yetu, lakini pia mbolea ambayo iko chini ya kiwango, mbolea ambayo iko vizuri pia tumeweza kuwaonyesha. Pamoja na shughuli zote hizo, lakini pia tumewaelezea wageni mbalimbali ambao wametutembelea kuhusu kazi nzima ya TFRA. Jukumu letu TFRA kuwepo nchini, kazi yake ni nini? Tupo kwa sababu gani? Sheria gani ambayo inatufanya sisi tuwepo hapa Tanzania? Lakini pia tumepata wageni mbalimbali, tumepata wanafunzi, tumeweza kuelekeza. Kama tunavyojua wanasema mtoto mkunje, samaki mkunje angali mbichi. Kwa hiyo tumepata vijana, tumeweza kuelekeza. Tumepata baadhi ya makampuni ambayo yapo hapa bandani na mengine yamekuja kwa ajili ya kujifunza. Lakini pia tumeweza kuelekeza kwamba sasa hivi Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea inasimamia maabara ya kitaifa ya mbolea, na tumeshaanza kufanya vipimo baadhi ya mbolea, baadhi ya virutubisho. Kwa hiyo tumewaelekeza na tumewaambia process za kufuata. Lakini pia tumewaelekeza na kuwaeleza baadhi ya fursa ambazo zipo nchini kwenye uwekezaji wa mbolea, ndugu mkurugenzi. Kwa hiyo karibu sana bandani kwetu.
Ya TFRA akitoa brief kwa ufupi kidogo nini wamekifanya tangia maonyesho haya yameanza mpaka leo hii. Maelezo haya anaelekeza moja kwa moja kwa mmoja kati ya wakurugenzi wa bodi ya TFRA. Namkaribisha Dr. Senkoro. Wengi inawezekana mnamfahamu katika maeneo mbalimbali, lakini leo hii mnaweza kumfahamu kwamba na yeye ni mjumbe katika bodi ya wakurugenzi TFRA. Karibu sana Dr., karibu mkurugenzi.
Asante, asante pia naona umeshanitambulisha. Kwa hiyo niseme kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Hii ni tarehe amini wiki la maonyesho ya kilimo kwa taifa letu la Tanzania ni la muhimu sana kwa wakulima. Lakini mkulima ili aweze kuzalisha kwa tija, kuna mambo ambayo yanahitajika, mojawapo ikiwa ni afya ya udongo. Sasa afya ya udongo kuna ile ambayo tunasema ni asilia, lakini mwanadamu amepewa aitumie hiyo ardhi ambayo ina tunasema udongo huu ni mzuri au tayari virutubisho vimeshatumika kupitia uzalishaji. Sasa nirudi kabisa kwenye kwa nini mbolea. Taasisi ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania TFRA, mojawapo ya maeneo ambayo tunasema ni muhimu sana kwa mkulima ni matumizi sahihi ya mbolea. Sasa tunaposema matumizi sahihi ya mbolea, lazima ujue utajuaje kwamba aina ya mbolea hii lakini na viwango ni kiasi gani. Lazima uende kwa daktari. Mimi naita daktari kwa maana kwamba namfananisha na mwanadamu ambaye labda anahitaji kujua afya yake. Sasa kwa afya ya udongo tunasema kwamba ni muhimu sana wakulima wakajua maeneo yao wanayolima. Na kwa tafiti ambazo tumefanya, mimi na niko kwenye taasisi ya utafiti wa kilimo Tanzania ambayo iko chini ya wizara. Kwa hiyo tumefanya tafiti nyingi na bado tunaendelea kufanya kwa sababu kunakuwa na mabadiliko. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba ili mkulima aweze kufahamu mbolea iliyo sahihi, lakini pia na viwango, na kwamba anatakiwa aweke kulingana na aina ya zao, ni muhimu akapima afya ya udongo. Na tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba maafisa ugani lakini pia na maabara zimewezeshwa.
Tuna hivi tunaita soil scanner au vipima udongo. Sasa hivi halmashauri zimepewa hivi vipima udongo. Kwa hiyo ni mojawapo ya namna ambavyo atafahamu atumie mbolea ipi na viwango vipi, kwa sababu ile inampa huo ushauri wote. Kwa hiyo tunashauri wakulima waje Nane Nane waendelee kujifunza, lakini pia ni pamoja na kujua kwamba ili aweze kutumia mbolea iliyo sahihi na viwango sahihi kwenye aina ipi ya zao, ni vizuri akapima udongo, na tayari hizi huduma zimeletwa karibu kupitia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Soil scanner ziko kwenye halmashauri. Lakini pia niseme kwamba hizi mbolea tutajuaje kwamba hizi ndizo zinazohitajika kwa Tanzania? Tuna ziada katika kuhakikisha kwamba kwanza kwa hawa wadau ambao wanaingiza, TFRA tayari kuna maabara kubwa kabisa nzuri ya kisasa ambayo inapima udongo, inapima samani, inapima mbolea, lakini pia na udongo inapima. Ni kwa lengo zuri kwamba mbolea inapoingizwa basi wadau wetu wajue kwamba hatutaitumia tumia tu, lazima tujue ubora wake. Ubora unasaidia kwamba mkulima anapotumia basi atatumia mbolea ambayo ni sahihi kwa viwango pia. Lakini ishu nyingine ni kwamba tunafanya tafiti ambazo zinaendea kujua aina za mbolea ambazo zinahitajika katika maeneo yetu yanayolimwa Tanzania kulingana na aina za udongo, kulingana na mazao ambayo tunalima kwa wingi. Na hizi taarifa za utafiti ambazo tunazitoa sasa zinasaidia mamlaka ya udhibiti wa mbolea. Hizi zinatumika kwamba ni maeneo yapi mbolea inahitajika na ni ya namna gani. Na sio hivyo tu, na viwanda vyetu pia hapa Tanzania. Hizi taarifa ambazo tunazalisha TFRA watazitumia, lakini wataelekeza kwamba bwana, tunataka kiwanda cha namna hii. Kwa hiyo tunawaasa wadau pia ambao wanawekeza Tanzania. Taarifa tunaendelea kuzitengeneza, lakini pia zipo kwamba ni aina zipi za mbolea ambazo zinahitajika. Nitoe tu angalizo, wakulima walio wengi kwa sababu hawapimi udongo wanatumia DAP. Niseme ina virutubisho viwili ya kupandia, lakini wanaita kukuzia, anatumia urea. Mi niseme natamani kwamba halmashauri zetu vipima udongo viendelee, lakini pia upimaji uendelee katika maabara zetu. Sasa hivi tunafahamu kwamba sio virutubisho viwili tu, udongo unatakiwa uwe na virutubisho vyote muhimu ili mmea uweze kupata chakula ambacho ni kamili, na hiki kinaenda mpaka kwa mlaji. Kwa hiyo mlaji akila chakula ambacho kina virutubisho kidogo kinaathiri pia afya. Kwa hiyo ukiangalia hiyo chain ni kwamba virutubisho kidogo kwenye ardhi vinaendea kula chakula ambacho sio kizuri kwa Mtanzania, kwa maana kwamba hata virutubisho vilivyoko ndani ya kile chakula ni kidogo. Kwa sababu hiyo tunawaasa tutumie mbolea baada ya kupima afya ya udongo, na vipima udongo vipo, lakini pia maabara zetu zipo, ili huyu Mtanzania aendelee kuwa na afya ya kuweza kuleta maendeleo ya Watanzania. Karibuni Nane Nane, karibuni TFRA mpate elimu, na hasa kwa wakulima na wadau wengine.
Asante sana.